Haya yamesemwa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati alipofanya ziara katika zahanati ya Bunju Hei jijini humo na kuahidi kutekeleza ujenzi wa majengo hayo ndani ya miezi 3 kuanzia mwezi huu Februari.
Na ujenzi huu unaanza mara moja na tunategemea ndani ya miezi 3 majengo yatakuwa yamefanya nini? Yamekamilika. Na ni majengo yasiyopungua 5 ambayo yanakwenda kujengwa mapya. Kwa hiyo mtaachana na kubanana huku mnako banana nako. Lakini kama haitoshi, wataongezwa pia wauguzi, madaktari na manesi. Sasa hivi mlionao hawafiki hata 10, lakini tutawaletea zaidi ya 58 kuhakikisha kwamba mnaingia kwa wakati, mnahudumiwa kwa wakati na mnarudi majumbani kwa wakati mwafaka. Tunaendelea katika utekelezaji wa ilani na nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba rais wetu akiahidi anatenda. Hivi tunavyoongea, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na mainjinia na wataalamu wote akiwemo na DMO, pesa wanazo kwenye akaunti.
Upande wake, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Samuel Laizer amesema huduma zitakazopatikana mara baada ya kukamilika kwa ujenzi huo ni pamoja na huduma za dharura kwa wagonjwa watakaofika hospitalini hapo.
Ambazo zitapatikana huko. Hapa sasa hivi wamama wanajifungua, lakini hatutoi zile huduma za dharura. Kwa mfano mama akitaka kufanyiwa upasuaji, lakini pia kuna ule mama anaweza akajifungua akatoka damu nyingi na nini, hapa kupata damu kumuongezea kwa sababu itakuwa inashindikana, si ndio? Kwa hiyo kwa pale sasa huduma hizo zitakuwa zinatolewa, huduma za dharura kwa mama na mtoto. Katika jengo la wazazi pia kuna sehemu ambayo itakuwa watoto wachanga, si ndio? Kuna watoto wamezaliwa njiti, umeona? Watakuwa wanapatiwa huduma. Which means sasa tutapunguza vifo vitokavyo na nini? Na uzazi kwa kina mama na kwa watoto wachanga. Kwa sababu katika manispaa yetu kwa sasa hivi kwa mwaka ulioisha walifariki wamama 22 na watoto wachanga 180. Ni kitu ambacho kinahuzunisha, hatutaki wafariki.
Nao wakazi wa Bunju Hei wamesema kukamilika kwa ujenzi wa majengo hayo kutaondoa usumbufu wa kufuata huduma za afya.
Tu tunaomba mtuwekee kipimo cha wingi wa damu. Tukija hapa kila mwezi tunaenda hospitali ya pembeni hapo ambayo inaitwa Arafa. Kwa hiyo tunaomba mtufanyie kipimo hicho tuweze kupatikana hapa. Tukija wazazi tuwe tunakipata kila mwezi hapa huduma zote.
Kutolewa kwa fedha hizo ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuboresha huduma za afya nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.